Mtumishi, nitaingiaje kwenye neno la Mungu?
Unamaanisha kuingia kwenye ufalme wa Mungu?
Ndiyo mtumishi.
Basi ni kwepesi sana, ni kukataa ubaya na tamaa za dunia. Sikiliza mtumishi, ufalme wa Mungu ni wa muhimu sana. Hakuna kitu cha msingi kwa mwanadamu hapa duniani kama kuupata ufalme wa Mungu. Kwa maana ufalme wa Mungu ni muhimu kwa sababu gani? Sikia. Binadamu yeyote yule anahitaji sana ufalme wa Mungu ili kukwepa adhabu ya mwisho iliyowekewa kwa waovu wote. Binadamu ana sababu zote za kuutafuta ufalme wa Mungu, kwa maana ili aweze kupona katika siku ya mwisho inahitaji aupate ufalme wa Mungu. Wanadamu wanaukwepa ufalme wa Mungu kwa sababu kubwa moja ni ufalme unaokataa ubaya na tamaa za dunia. Lakini ufalme wa Mungu ni wa muhimu sana. Kumbuka, unaweza ukawa na mali kwa kutumia ufalme mwingine. Unaweza ukapata chochote kwa kutumia ufalme wowote ule. Ila ninakuhakikishia mtumishi, huwezi ukapata neema ya kupona hukumu ya mwisho kwa falme zozote zile zilizoko duniani ama rohoni, isipokuwa ufalme mmoja tu, ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni wa muhimu sana na sana kwa kila mwenye pumzi.
Watu si watanicheka mtumishi?
Sikia, sio mtu, ni shetani aliyomo ndani ya mtu ndiyo atakayekucheka, kwa maana shetani ana kila uwezo wa kumwingia mtu yoyote isipokuwa tu yule ambaye ana roho wa Mungu. Pia shetani anafanya vita sana na yule mtu anayetoka kwenye ufalme wake, kwa maana sio wake tena, amekuwa wa nuru kulinganishwa na yule mtu ambaye yupo kwenye ufalme wake. Hatapata vita yoyote, kwa maana yule mtu hata akifa ni wa kwake. Kwa hiyo wewe unaotaka kutoka kwenye ufalme wa shetani utapokea vita kubwa sana kupitia mawakala wake ambao ni binadamu, kwa maana atawaingia na kutenda anavyotaka ili kukuudhi kama hujamjua. Ila jipe moyo, kwa maana Mungu ametupa neema ya kumshinda. Unaposema tu ya kwamba ninahama katika ufalme wa Mungu, hakika ninakwambia utapata vita kubwa sana, ni kubwa mno, ya mwili, kwa maana shetani hana nguvu na mtu yoyote yule aliyeokolewa, isipokuwa kwanza kuuteka mwili wake. Akiweza kuuteka mwili wake kwa steji ya kwanza inayoitwa atakuiba, baadaye atakuharibu, atakuua. Lazima aanze akuibe. Akifanikiwa kukuiba mwili wako, atakupa mashambulizi katika mwili wako ili uone ya kwamba ufalme wa Mungu ni mgumu sana na hauwezi lolote kuupa faida mwili. Ila ninakwambia uhakika, wale waliofanikiwa kuuona wanafurahi kwa kuijua kweli, kwa maana ipo amani kubwa na neema ya ajabu kwa kila mwaminifu.
Mtumishi, shetani anautekaje mwili?
Mtu atapotangaza ya kwamba ninahama katika ufalme wa giza na kuingia ufalme wa Mungu, hakika ninakwambia kuna kamba ambazo anatoka nazo kule huwa hazikatiki kirahisi. Zile kamba shetani huwa anazifuatilia ili aweze kuzinasa tena na kumrudisha yule mtu. Zile kamba huwa huja kwa mfumo wa tabia. Kama ulikuwa unaangalia pornography, unavyosema Bwana ninakupokea, ile kiu inakuwa bado ndani yako. Kwa hiyo shetani anajua kwamba bado una kiu, ingawa moyo wako umekombolewa. Kwa hiyo shetani atafanya vita katika kitengo husika ili kufanikiwa kukamata mwili wako. Hapo ndo anakuiba.